Yes, tuendelee na E-News kupitia EastAfricaTV bana. Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management wanatangaza nafasi kwa ajili ya darasa la mwaka 2019 katika course tofauti za IT, Business Administration, Accountants, pia Procurement and Supply pamoja na Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi walioweza kuajiri na kuajiriwa pia. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme na ada zao wanasema ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Unaweza kuwasiliana nao kupitia 0652 835 123 au 06 au 0766 348652. Nikufahamisha kwamba Kilimanjaro Institute of Technology and Management wanapatikana Sinza pamoja na Mwenge, na nimeshakutajia namba zao. KITM, elimu na ujenzi kwa maendeleo ya viwanda. Yes bana, tunampa hongera za kutosha producer S2 Kiz.
S2 Kiz.
Amefungua studio yake mpya inaitwa Pluto Records.
Pluto.
S2 Kiz miongoni mwa hitmakers ambao alikaa pale kwa Switcher Records kwa Quick Rocka kwa muda mrefu na kutengeneza hits na wasanii tofauti wa Bongo Flava.
Yeah, Quick Rocka.
We gotta give a shout out kwa Weusi ambao pia walimpa nafasi S2 Kiz ya kuwatengenezea hits na naweza kusema kwamba zile hits za Weusi pia zilimtangaza vizuri S2 Kiz na kutangaza biashara yake kuweza kufungua studio yake as a solo producer.
Sana.
Anasema amejifunza mengi sana akiwa anafanya kazi na Quick Rocka, kuishi na wasanii, biashara ya muziki, ni muziki wa aina gani ambao kwa sasa soko la demand na vitu vingine kama hivyo. Leo kwenye E-News S2 Kiz anazungumza.
Nimepata faida nyingi, nimefundishwa vitu vingi, nimekutana na wasanii wengi, connection wakubwa, nimejifunza vitu vingi kutoka kwa Quick, kutoka kwa wasanii, jinsi ya kuishi na watu, nimejifunza akili yangu pia ilikuwa tuseme nilipofika pale nimefunguka upeo, nimejua vitu vingi kwamba natakiwa niishi hivi, natakiwa niwe hivi. Kwenye mziki pia, mziki wangu kumbe watu wanapenda vitu hivi, kumbe biashara inabidi nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi ili niendelee. Yeah, kwa nimejifunza vitu vingi sana.
Na mafanikio yako naweza nikasema yalianza kuonekana ukiwa pale, kwa maana kwamba kuweza kujisimamia mwenyewe kufika hayo malengo ambayo umeyafikia, lakini watu wakakuona unaanza kudrive ndinga.
Yeah.
This round mzee baba, watu wanakuona unapanda bajaji na pikipiki. Mwamba kaeka bondi gari, kaongeza monitor studio. Hii ikoje?
Hamna, sio kweli. Mi gari bado ninayo kwa watu ambao watu wangu wanajua. Mi sio mtu wa kutembea sana, mi nashinda sana studio. Kwa niko na gari anytime, muda wowote watu wakija wanaikuta, wasanii wanajua nipo na gari. Hamna mtu kupanda bajaji, mtu akikuna siku moja umepanda. Hata watu wenye magari wanapanda bajaji, wanapanda bodaboda sometimes. Kwa hiyo haimaanishi ukiwa na gari basi unaweza ukakaa. Sometimes gari inaweza ikawa haupo nayo, kwa sababu mimi ni mtu wa shikaji. Naweza nikawa mimi na gari amechukua ameondoka nao fulani, ipo nao fulani. Au sometimes mimi mwenyewe tu na mchongo wangu nataka kwenda sehemu fulani, sina wese. Unajua sometimes inatokea au nini, nataka nitoke niende sehemu. Kwa hiyo ni kawaida, lakini haimaanishi kwamba ukiwa na gari basi usipande bajaji au bodaboda. Hivyo vina au usitembee eti. Hamna. Yeah.
Taarifa ya kuweka bondi gari yako, kuongeza vifaa vya studio.
Wapi, hamna, hamna, hamna. Siwezi kuweka bondi, nimejipanga miezi 5 natengeneza studio yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimejipanga vya kutosha. Yeah.
Na kabla haijawekwa bondi tulikuwa tunasikia wakina Country Boy walikuwa wanaiazima sana.
Hamna, Kanti ana gari yake kwanza saizi ana gari yake kali fresh. Yani mimi na fly kwa sababu kwanza unajua mimi kwa mfano mimi na Country tumeanza wote Kinondoni huko Uswahilini, tunarekodia home studio. Saizi Country ana ndinga anaendesha, yuko fresh, yupo kwenye clip yake nini, yuko fresh. Mwenyewe nipo home sasa hivi, nilikuwa nakaa nyumbani, sasa hivi nipo kwangu naishi na gari na nini na studio. Kwa hiyo hizo unaona ni movement ambazo Mungu ana bless. Kwa hiyo it's so good. Alafu pia gari ya Country mimi naweza nikaendesha, gari yangu anaweza akaendesha, gari ya Whozu naweza nikaendesha, gari yangu anaweza akaendesha. Yani so good.